Ambaye ametusomea Qur'ani hapa
Mashaallah.
ndio amefanya hitimisho. Ndugu zangu Waislamu, nafasi inayofuata sasa tunaelekea mwisho. Kwa desturi, Muislamu yeyote, kiongozi yeyote ni mwenye shukurani. Kila anapofanyiwa jema ni lazima shukuru. Nimuombe shekhe wangu, shekhe wa mtaa ambaye ndiye mgeni rasmi, atoe shukurani kwa kadiri atakavyojaliwa. Huyu ni kiongozi na hapangiwi la kuzungumza. Karibu shekhe, tafadhali, nafasi ni ya kwako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nina mambo matatu tu. Jambo la kwanza, tulivyokusanyika katika uwanja huu mara ya kwanza, tulisahau kupeleka zawadi kwa mama Mujahida, Mama Mariam binti Fimbo Mbaya, ambaye aliyefanya juhudi kubwa ya mpaka kuhakikisha eneo hili likapatikana. Sasa hayupo, ameshatangulia mbele ya haki. Basi ni vizuri kupitia kikao hichi tuweze kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu, naye ni sehemu ya sadaqatul jariya kwake. Lakini jambo la pili ni washukuru wageni waliopatana na Sheikh Abubakar, na nimshukuru Sheikh Abubakar kwa kuja na wageni hawa. Angeweza kuwaacha nyumbani akaja yeye, lakini kaja nao, na baada ya kuja nao alhamdulillah, kilichotokea tumekiona. Mwenyezi Mungu amzidishie yeye pamoja na wageni wetu kila la kheri. Msikiti huu una bahati kama ilivyosemwa, mzunguko wa kwanza tukapata wageni kutoka Dubai. Wamesikia msikitini tunazungumza habari hizo, wakaanza kufuatilia. Matokeo yake tuliyaona, na leo hii tena tumeona. Alhamdulillah, ni jambo la kheri. Mimi kubwa namuomba Mwenyezi Mungu ajalie tusife sisi wote hapa, hata kama muda umekaribia, Mwenyezi Mungu awaakhirishe mpaka yote tuliyokusudia yakamilike.
Amin.
Yaani tufe kila mmoja ameshuhudia alichokifanya.
Amin.
Nimekaa hapa nawaza hapa maswala yaliyokuwa yakizungumzwa, naona kama tunakaribia kuondoka wallahi. Sasa mimi binafsi naomba na ninaomba kwa Mwenyezi Mungu maombi yangu yawe kwa sisi sote kwamba tusife mpaka siku tunafungua msikiti huu, tuwe sote hapa tushuhudie tulichokifanya, na miradi yote tuliyoifanya Mwenyezi Mungu atukutanishe nayo tukiwa hai.
Sorry. Amin, amin. Amin.
Sasa baada ya hapo Mungu afanye khiari yake.
Amin.
Baada ya hapo Mwenyezi Mungu afanye khiari yake. Lakini Mtume alisema kuambia maswahaba na wakamshangaa. Siku moja Mtume anasikika anasema, fatuba liman raani wa amana bi. Kisha akasema tena, fatuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yaran. Amepata kheri nyingi sana yule ambaye alioniona mimi na kisha akaniamini. Hiyo ndo daraja nani ya maswahaba. Amesema tu kheri nyingi atazipata tuba, akasema mara hii mara moja. Lakini kuhusu sisi sasa na wenzetu wengine akasema fatuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi wa lam yaran. Kheri nyingi sana, kheri nyingi sana, kheri nyingi sana atazipata yule ambaye alioniamini mimi bila kuniona. Kwa hiyo tuamini kwa imani yetu na haya tunayafanya, tuna kheri nyingi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusomeni Ikhlasi tatu kutumia fursa hii kumwombea huyu mama aliyefanya juhudi nyuma ya mgongo wake wamesilimu watu wengi katika eneo hili katika historia, na alipigana mpaka eneo hili likapatikana. Sasa tumuombee dua. Kwa dua hii basi kila mmoja ajue baba zetu, mama zetu, wajomba zetu, bibi zetu waliotangulia mbele ya haki kupitia kikao hichi kitukufu, Basi wote tujumuishe majina yetu katika nafsi zetu ili Mwenyezi Mungu awaghafirie madhambi yao. Kwa hiyo tusomeni Ikhlasi tatu, tuombe dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa uwezo wako na utukufu wako, Qur'ani hii tukufu ya Suratul Ikhlas tuliyosoma, Mwenyezi Mungu tunakuomba malipo ya thawabu za kusoma Qur'ani hii iziwaenee Waislamu wote, baba zetu na mama zetu na ndugu zetu wote watangulia mbele ya haki, na hasa Bi Mariam binti Fimbo Mbaya ambaye alikuwa muasisi wa eneo hili. Tunakuomba haya kwa fadhila zako na utukufu wako na kwa baraka za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. La mwisho, Sheikh Mazrui, napenda nikutangaze mbele ya Waislamu hawa kwamba dua ambazo umeendelea kutuombea kila mwisho wa kufunga shughuli zetu zinaonekana zina kheri nyingi. Sasa mi niseme kwamba kama Sheikh Mazrui yupo, hata aje shekhe gani mwenye majoho ya 70 kavaa, asiombe ila akaomba nani? Sheikh Mazrui, ila kwa ridhaa yake mwenyewe, lakini tutaridhia kwa roho pande. Mwenye kazi ya dua ni Sheikh Mazrui inshallah. Karibu. Tumepata ngapi? Tumepata shilingi 207,000.
Takbir.
Hela ya harambee. Sasa ukijumlisha na keshi
Inakuwa milioni 1.
1,474,000 tukichanganya na bei ya pete.
Ya pete. Milioni 1.
1,474,850. 850.
1,474,850 inshallah.
Na
Na bati 80, simenti mifuko
Na mifuko mitatu. Mitatu.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeshika mimi mic, mbona mmenyamaza msemi ehe? Ndugu yangu Hamud bin Muhammad Al-Mazrui, tafadhali, baraka zako tunaziomba. Fatiha.
اللهم اجعلنا من الفائزين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. يا تواب الرحيم، يا تواب الرحيم، يا تواب الرحيم، يا تواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على خير خلقه ونور عرشه أفضل الأنبياء المرسلين، حبيبنا سيدنا وسندنا وشفيعنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والرضا والثناء على من بعث الله رحمة للعالمين، حبيب رب العالمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم الطيبين الطاهرين.
آمين.
اللهم تقبل صلاة تامة واغفر ذنوبنا عامة ولا تخزنا يوم القيامة، يوم الحسرة والندامة، يوم لا ينفع مال ولا بنين إلا من أتى الله بقلب سليم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وأهوال يوم القيامة، واحشر الله مع النبيين والمتقين والأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لا تجعلنا في مقام هذا ذنبا لا غفرته، ولا هما لا فرجته، ولا دينا لا قضيته وسددته ويسرته، ولا مريضا لا شفيته، ولا ميتا لا رحمته، ولا مجاهدا لا نصرته، ولا عدوا لا خصمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة والصلاح إلا أنت على قضاء يا أرحم الراحمين. اللهم اسمع علما نافعا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وشفاء من كل داء والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أجر من النار، اللهم أجر من النار، وأجر والدينا وسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والأحياء منهم والأموات. إنك يا مولانا سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. جزاكم الله.